Baraza la Umoja wa Vijana Mkoa wa Mwanza kupitia Chama cha Mapinduzi wamekutana kwenye kikao ambacho adhimio ni kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan katika mambo mbalimbali ikiwemo katika mkataba bandari ambao ndio mjadala mkuu kwa taifa kwa sasa. Hayo yamejiri katika mkutano na waandishi wa habari uliofanywa na viongozi wa Baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao wametoa ufafanuzi wa kina juu ya mambo yaliyojadiliwa kwenye kikao kazi hicho. Katika taarifa hiyo, ndugu Seti Bernard Masau ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza ametumia fursa hiyo kutoa rai kwa Watanzania ambao wanatoa kauli za kuchafua nchi na kumkashifu Dr. Samia Suluhu Hassan waache mara moja, badala yake washirikiane kwa pamoja ili kuijenga nchi.
Kwa kauli moja, Baraza la Umoja wa Vijana la Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza limeadhimia na limempongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa makubaliano ambayo yameingia kati ya nchi yetu ya Tanzania na Dubai kuhusu mkataba wa kusimamia, kuendeleza na kuendesha bandari zetu. Baraza la Umoja wa Vijana mkoa wa Mwanza limejadili kwa kina, limeona ni manufaa gani ambayo sisi kama Watanzania na vijana wa kanda ya Ziwa hususan wa mkoa wa Mwanza ambao tutanufaika na mradi huu mkubwa ambao kwa maendeleo ya nchi yetu. Napenda kuwakumbusha, nafikiri wote mnatambua kwamba kuna ujenzi ambao unaendelea wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza ambao ni wa takriban kilomita 1219. Sasa ukizingatia uwekezaji huu ambao mkubwa serikali inafanya na kuna ujenzi wa meli ambayo ya MV Mwanza ambao kwa sasa umefika asilimia 84 na ambao inategemea kubeba karibia abiria 1200 na tani 400 za mzigo. Tunaona kabisa uwekezaji huu mkubwa ambao serikali inafanya utakuwa na tija ikiwa tutakuwa na bandari ya kisasa yenye uwezo wa kubeba mizigo mingi ya kuweza kufika katika mkoa wetu wa Mwanza na kwenda katika maeneo mbalimbali. Lakini mbali na hapo, nafikiri mnatambua ndugu wa Tanzania, ripoti mbalimbali zimetoka za mashirika ya kimataifa, ripoti za kifedha. Ripoti ya World Bank ya mwaka 2021 ilionyesha kwamba uchumi wetu upande wa gross domestic product kama taifa unakuwa kwa asilimia 4.3, lakini mwaka 2022 ulikuwa unakuwa kwa asilimia 4.6, lakini mwaka 2023 African Development Bank AfDB wameproject kuwa na ongezeko la GDP yetu mpaka asilimia 5.1 na mwakani 2024 itakuwa asilimia 6.1. Sasa haya yote ili yaweze kuwa na tija, haya yote ili tuweze kuyafikia, ni lazima nchi iweze kufunguliwa. Kwa hiyo kwa hatua ambazo Mheshimiwa Rais amezichukua Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaamini sasa vijana wa Kitanzania tutapata manufaa makubwa na tunanufaika. Lakini vile vile napenda kuwakumbusha ndugu zangu, hapo mwaka jana tulikuwa na sensa ya watu na makazi. Kutoka sensa ya mwaka jana inaonyesha ya kwamba Watanzania tuko takriban milioni 21, milioni 61. Lakini hii ni tofauti kidogo na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2012 ambapo tulikuwa milioni 44. Mpaka sasa kuna ongezeko la wakazi karibia asilimia 37. Na kwa ripoti ambayo tunayo kuna ongezeko la Watanzania kwa karibia kwa asilimia 3.7 kila mwaka. Hivyo basi idadi ya watu inavyoongezeka ni lazima huduma za kijamii ziboreshwe. Na huduma za kijamii ziboreshwe, ni lazima uchumi wa nchi uweze kuwa mkubwa na uweze kuwa mzuri. Na ili uchumi wa nchi uweze kuwa mzuri, ni lazima basi sekta mbalimbali ambazo zinachangia pato la taifa ziweze kuboreshwa. Hivyo tunaamini kwa uwekezaji huu ambao serikali yetu itafanya na ambao maamuzi serikali imeyachukua ni sahihi kabisa na tunaunga mkono. Lakini vile vile tunapenda kutumia nafasi hii kutoa onyo kali kwa wale wote ambao wanatumia lugha za kuuzi, lugha za kukera na lugha za ukashifu kwa Mheshimiwa Rais. Kutoa maoni ni haki yao ya kimsingi, imeruhusiwa kikatiba, lakini lugha za staa ndio ambazo zinatakiwa.
Kwa upande wake, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Mwanza Ibrahim Kadumila ametumia fursa hiyo kuwaalika wanamwanza kwenye mkutano wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo wenye lengo la kutoa elimu juu ya mkataba wa bandari.
Kipekee UVCCM mkoa wa Mwanza tunawaalika vijana wote ndani ya mkoa wa Mwanza katika mkutano wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Geoffrey Chongolo ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 30 mwezi huu Julai mwaka 2023 hapa jijini Mwanza katika viwanja vya CCM Kirumba. Na katika mkutano huu wa katibu mkuu utahusisha mikoa sita ya kanda ya Ziwa, kwa maana ya kwamba Kagera, Geita, Simiyu, Shinyanga, Mara na mkoa wa Mwanza kama mwenyeji. Katika mkutano huu tunawaalika wananchi wote wajitokeze kwa wingi ili waje wapate elimu thabiti kuhusu swala zima la masuala ya bandari, kwa maana ya kwamba watu wengi hawajapata elimu stahiki kulingana na mikataba ambayo inaenda kusainiwa sasa. Kwa hiyo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo anaongoza timu kubwa ambayo inatoa elimu na ufafanuzi juu ya masuala haya. Sasa niwaombe wana Mwanza, vijana, wazazi, wanawake Na wana kanda ya Ziwa wote kwa mikoa niliyoitaja wajitokeze kwa wingi. Na sisi kanda ya Ziwa hatuna jambo dogo, kila jambo sisi kwetu ni kubwa. Sisi mkoa wa Mwanza hatuna jambo dogo. Kwa hiyo mkutano huu utakuwa ni mkutano wa kihistoria, mkutano wa elimu, na watu wanaenda sasa kudadavua na watu wataelewa mbivu na mbichi, watambue kwamba kipi ni kweli na kipi ni matango pori. Kwa hiyo sasa tuachane na hayo maneno ambayo yanasema huko ya upotoshaji ambayo vyama vya upinzani vinayasema. Sisi kama wana CCM, sisi kama wana UVCCM wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa, tunaendelea kuwasihi wananchi wote kwa ujumla wajitokeze kwa wingi ili waje wapate elimu hii, ili sasa wakapate cha kuongea na wajue kwamba nchi yetu imefika wapi na tunahitaji nini na nini makusudio ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! CCM oye!
Oye, oye.
Naye mjumbe wa Baraza Kuu CCM Taifa akiwakilisha mkoa wa Mwanza Exaveli Sanga amemsihi msajili wa vyama vya siasa nchini kutii na kufuata sheria ambazo zimewekwa ili kutekeleza majukumu yake kwa ufasaha.
Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kwa pamoja tunachukua nafasi hii kumsihi na kumuomba msajili wa vyama vya siasa Tanzania kufata sheria na taratibu ambazo amewekewa katika kutimiza majukumu yake. Tunampongeza na kumshukuru kwa hatua ambazo ameanza kuzichukua kwa vyama vya upinzani ambavyo tayari vimeonyesha kukiuka kwenda kinyume na taratibu ambazo zimewekewa. Kwa hiyo sisi tunamuomba aendelee kufanya kazi yake bila woga wa namna yoyote, kwa sababu sheria na taratibu zinamlinda. Lakini pia tunaomba hawa wenzetu, ndugu zetu wa upinzani, wafanye siasa yao kistaarabu na kwa umakini sana, kwa sababu kuna maneno ya kibaguzi, kuna maneno ya matusi na kukosa staha ambao tayari wameanza kuyatamka na kumsema vibaya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tunawaomba sana, kwa sababu mambo wanaofanya sio mazuri kwenye siasa. Kwa hiyo tunamuomba mheshimiwa sana msajili wa vyama vya siasa aendelee kuwachukulia hatua kadri ambavyo watakavyokwenda kinyume na taratibu hizo.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.